Huyu mtoto kubaki na mimi na mama yake akamtelekeza, ni kwamba stori zinakuja hivi huku kwetu Digo, ama sisi Wadigo tuko na shida. Changamoto ilipopatikana mtoto kwa mlemavu, familia kwa mama iliketi kule, wakasema yani sisi Wadigo tunategemea kurogwa. Wakasema mtoto amerogwa huku kwa babake. Sasa ikabidi sasa hakuna otherwise, yule mama amwache mtoto ampatie babake mwenyewe afanye nini. Babake alinitamkia kabisa, mimi nimechukua wangu, huyo ni wenu, huyo ni wako, kachoma kafanya nini kafanya nini, ni wako.
Sio kila kitu ambacho kwamba kitampata mtoto au matatizo yatakayompata mtoto baada ya kuzaliwa ni vitu ambavyo kwamba tuvipeleke kwenye ushirikina. Ndugu zangu, haya ndiyo katika mambo ambayo yamechelewesha jamii yetu. Sheria imebainisha ni vitu gani ambavyo kwamba vifanywe kwa mtoto mpya aliyozaliwa. Siri ya vitu hivi utaona ni vitu vinarudi na faida kubwa kwa yule aliyezaliwa na kwa yule mzazi ambaye kwamba amezaa. Mfano, khalifa wa tano ambaye kwamba ni Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akiwaadhinia watoto wanapozaliwa, kumshika sikio la kulia akamwadhinia muadhini wa swala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho. Siri ya kumwadhinia mtoto ni nini? Utasikia Waswahili wanakuambia huyo mtoto hana adabu, hakuadhiniwa. Hakuadhiniwa huyo bwana, kwa sababu tunataka masikio ya mtoto, kitu cha kwanza ambacho kwamba kisikie katika dunia hii aliyoingia mpya ni pale tu anapozaliwa, unamwadhinia masikio yake yasikie neno la Mwenyezi Mungu. Hebu niambie, mtoto amezaliwa na kilichozaliwa ni kipya, lakini neno la kwanza lililoingia kwenye sikio lake ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto huyo atakuwaje? Miongoni mwa siri za kumwadhinia. La pili, kuna kitu kinaitwa at-tahnik. Maana yake ni mtoto aliyezaliwa basi amemaliza dakika chache tu baada ya kuzaliwa, kumlisha kitu ambacho kwamba kina contain sukari, kitu cha sukari. Pale zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walikuwa wakizaa watoto wao, kina Abdullah bin Zubair, kina nani, wote walipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa hii kitu inaitwa at-tahnik. Tahnik ni kuchukua chakula cha sukari, kule ni tende, kwa sababu tende ilipopimwa ina madini mengi, ina sukari ya glucose, ina nini. Yule mtoto itafunwe ile tende, ilegezwe, alafu alishwe kidogo tu. Ikikosekana tende ni asali, ikikosekana hata asali ni kitu cha sukari, hiyo glucose. Kumbe kuna siri kubwa kwa nini mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam atumie tende mtoto mdogo kumlisha. Karne hivi sasa, karne 14, madaktari wamekuja kugundua kwamba mtoto anapolishwa ile tende, kumbe yule mtoto anapozaliwa ana pungufu wa sukari ya glucose. Kwa hivyo kulishwa chakula kile kinakamilisha sukari ile glucose ile, na ikiwa hakulishwa yule mtoto, basi ndipo anapopata baadhi ya balaa balaa, maradhi maradhi, mpaka sisi tukasema mtoto huyu ana nyuni huyu, ana nyuni huyu, mtoto huyu ana mnyama wa watoto huyu. Kwa hivyo watu wanakimbizana kwa waganga, wanakimbizana kwa nini, mpaka mwisho anafanya mambo ya ushirikina, anafungwa nini. Lakini kumbe kwa sababu ya kukosa mambo kama haya muhimu ambayo bwana mkubwa aliyafanya na salaf asalih, watu wema waliopita wakayafanya. Kulishwa sukari mtoto baada ya kuzaliwa inamkinga na mambo mengi, mambo ya ulemavu, mambo ya akili kufanyaje, ni hii sukari, kwa sababu sukari inapopungua inaleta mambo mengi. Ndugu zangu Waislamu, je, mambo haya tunayafanya, haya mawili tuliyofanya haya, jambo lingine tuangalie akika. Ni wangapi wanafanya hivyo? Tunaona Waislamu wanazaliwa, Waislamu wanazaa, lakini husikii akika, husikii kualikwa akika, husikii kualikwa chochote wewe. Na akika ni mtoto atakapozaliwa akimaliza siku 7, kama ni mume anyolewe nywele zake, zile nywele zichukuliwe zipelekwe kwa sonara azipime na fedha. Je, ni gramu ngapi zaweza kutimia gramu ngapi za fedha hizi? Haya basi ni gramu 1. Gramu 1 utamuuliza sonara, gramu 1 ya fedha yauzwa pesa ngapi hivi sasa? Atakwambia ni 1000 mfano. Utachukua ile 1000 utaitoa sadaka kwa wale wanaohitaji sadaka. Na hiyo hakika yenyewe sasa, siku ya saba wachukua mbuzi mbili, kama ni mtoto wa kivulana na kama ni msichana mbuzi moja, ichinjwe ile mbuzi kwa sababu ya kuzaliwa mtoto. Waichinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakini sababu yake. Je, haya tuyafanya katika nyumba zetu? Siku ya saba, kama imepita siku ya saba, siku ya 14. Kama imepita siku ya 14 huna uwezo, siku ya 21. Kama imepita hiyo huna uwezo, basi utaiweka mpaka pale utakapopata uwezo. Hivi sisi tukiulizana, ndugu zangu Waislamu, wangapi walifanyiwa hakika? Hatujui. Muulize baba yako akakufanyia hakika, muulize mama yako ulifanyiwa hakika. Na mbona watoto wengi tu hawafanyiwa hakika? Na wanachuoni wanasema ikiwa hukufanyiwa hakika, basi wewe mwenyewe unaweza kujinunulia mbuzi ukajifanyia, kwa sababu hakika ni dua.
Ni dua, ni dua. Mwenyezi Mungu muokoe mtoto huyu na mabalaa, muokoe mtoto huyu na hivi, muokoe. Hii ni dua nzuri tu, lakini je, wangapi wanafanyiwa? Mtoto akizaliwa kuna mambo mengi ambayo kwamba sisi tuyafanya ya hovyo hovyo, na vile vile madaktari wanasema hakuna sehemu sensitive kama ile sehemu mtoto anazaliwa. Pale anapozaliwa yataka mjuzi wa ajabu, kwa sababu ubongo wa mtoto unakuwa uji uji. Tumeambiwa na wasomi hapa. Kwa hivyo ukipata mtu ambaye kwamba yuko careless, mtoto amshike hovyo hovyo na nini, basi ubongo unaweza ukaathirika, unaweza ukaathirika, ndio akapatikana mambo kama haya. Na binadamu akiathirika ubongo, mwili mzima unalemaa, popote pale panalemaa. Sasa vitu kama hivi ambavyo kwamba tunaviona, vitu kama hivi ambavyo kwamba tunavisikia ya kwamba mtoto huyu kaathiriwa na uchawi unaotoka kwenye familia ya babake, umeathiriwa na uchawi unatoka wapi? Innama yuridu shaitanu an yuqia bainakumul adawata wal baghdha, hakika shaitani anataka kuleta chuki na bughdha baina yenu kwa sababu ni sheitani. Lakini kumwepuka sheitani ni kufata sheria ilituambia nini. Angalia ukirudi katika visa vya watu wema, idh qalat imraatu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrar. Sisi tunasoma kwamba Imran mkewe ana mimba sasa, asema mimi mimba hii nataka iwe hivi na hivi, fataqabbal minni. Angalia mwanamke anasema nikubalie. Mwisho akasema mtoto huyu mjalie awe mwema, awe vipi, awe yani dua. Mtoto aombewa tuko yuko tumboni bado, na mtoto anaombewa ametoka baada ya tumboni, anafanyiwa mambo yale ya sunna kwa sababu ya kumwepusha na balaa kama hizi na kumwombea dua. Yani kama yule mtoto ukimfanyia hakika umemsalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umempa Allah haya, nakupa mtoto huyu. Mtume anasema alwaladu murtahanun au murtahinun biaqiqatihi yauma wiladatihi, yule mtoto anakuwa amefungamana na ile hakika yake toka siku aliyozaliwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba ni kama shrink ambacho kwamba anacho, haondokani nacho. Kama ukumfanyia wewe itakuwa umefanya makosa wewe.